Viongozi waadilifu, kwa sababu mlinzi wa hao viongozi atakuwa ni mwananchi ambaye yuko makini. Nasema hivi mara nyingi, Chadema ikishika madaraka, attitude ya wananchi ikawa hii inayoiona, kwamba mnafikiri kuna mambo mabaya yanapaswa kusema tuko ndani, wananchi wakawa na attitude hii, Chadema inaweza ikawa kama Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio mifumo yao, wanakosea, wanaiba, alafu baadaye wanasema tukayaongee ndani. Nakubaliana kabisa na dhana ya kuna baadhi ya mambo ukiyaongea ndani, lakini hicho kilichoongewa nje kibaya ni kipi ambacho kinasema huyu ni mropokaji? Hicho kibaya, yani hicho kimoja kilichoongewa nje ni kipi kinasema huyu ni mropokaji? Lakini unaropoka juu ya nini? Mimi kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa pengine nimeropoka kuliko mtu yoyote. Nilikuwa naropoka kwa sababu maiti zilikuwa zinaandikishwa kama wapiga kura. Nilikuwa nafanya press conference Jumatatu, nafanya Jumatano. Mtu mmoja akaniambia, mheshimiwa, watakuzoea. Nikasema sina shida wakinizoea. Shida yangu ni kwamba nikikaa kimya maovu yanaendelea kuteremka. Faki hapa ya kuropoka. Chama cha upinzani kilicho ambacho kinataka kutoa serikali madarakani, kazi yake ya msingi ni kupiga kelele. Kwa kama Lissu ni mropokaji, maana yake Lissu ni mpiga kelele. Chama cha upinzani kinataka mpiga kelele, sio mtu aliyetulia. Kinataka mpiga kelele. Taki kabisa mpiga kelele ambaye atasaidia nchi vitu kujulikana. Inatakiwa sisi tujue kwamba kuna jambo Chadema wakilijua tumekufa. Chadema wajue hivyo, CCM wajue hivyo, IGP wajue hivyo, mkurugenzi wa usalama ajue hivyo, Rais Samia ajue hivyo, na mawaziri wake wajue hivyo, kwamba kuna jambo Chadema wakilijua watalipeleka kwa umma, watalipeleka kwa umma. Na ikishafika hapo kwamba watu wakaogopa jambo likifika kwa umma, na siku hizi ni tofauti na zamani, social media imesaidia sana. Sasa ukiangalia hata hoja za kwa nini Lissu hafai hazina mashiko, hazina mashiko. Huyu mtu tulimwamini kuwa rais, tulimwamini kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, rais mnaelewa maana yake? Tulimwamini tukamfanyia kampeni nchi nzima, hakuna miaka mingi toka tumemwamini na tukamnadi tukasema huyu ni kiboko, ni na hapa Mungu ni shahidi, na hapa Mungu ni shahidi. Ama maneno kama anasema uongo, wazazi wangu wafe na watoto wangu wote wafe. Kaniambia zaidi ya mara 5 kwamba amechoka, anataka kuachia chama hichi. Nikamwambia mwenyekiti, umepanga successor? Akasema kwenye democratic, kwenye democratic process katika multi party huwezi kupanga successor, watu wanaibuka, wapiga kura wanaamua. Sasa Lissu kaibuka, kaniambia maneno mimi mwenyekiti kabisa, na hata nikaongea siku moja, ndiko mimi na Reg Munisi, mwenyekiti akarudia hilo neno Moshi Kizi Hotel, tumetoka kwenye operation helicopter, akasema nimechoka, nafikiri mnahitaji kunisaidia kazi hii, mnahitaji kunisaidia kazi hii. Na mimi nikasema kimoyomoyo, sijui ninyemelei kazi, lakini sema nikinyemelei kazi, akasema ametoka ndogo kaka yake kamleta mdogo wake. Mngesema nyinyi, unaona Wachaga, mngesema nyinyi, nawajua nyinyi, mngesema nyinyi. Nikamwambia mwenyekiti, umepanga successor? Akaniambia mimi sijapanga successor. Kwenye multi party democratic upangi successor. Unaacha nini process? Sasa process imejichuja. Na hatari kubwa ambayo naiona ndani ya chama ni kwamba huku chini kote demokrasia iko sawa, ila ukifika kwenye nafasi ya mwenyekiti demokrasia kidogo inakuwa na shida. Sasa hivi kinachotokea ni nini? Kinachotokea